Na wasalimu kwa jina letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hey, hiyo kazi mbona imeishiwa betri? Mnaogopa? Nianze kwa kumshukuru Mungu aliyetuwezesha kuweko leo hapa. Aidha, kwa namna pekee niwapongeze waheshimiwa mabalozi ambao leo mmeapa na wale ambao hawakuapa lakini wameteuliwa, wamenyanyuliwa wawili ambao tayari walishakuwa mabalozi, wamepangiwa tu vituo. Niwaambie hongereni sana. Kama alivyosema waziri, uteuzi huu umechukua muda. Umekwenda, umerudi, umekwenda, umerudi. Lakini kilichoibuka ni nyinyi hapa ambao mko hapa, pamoja na wenzenu ambao bado vibali vyao vya kwenda nchi tulizowapanga havijarudi. Kwa hiyo waziri amesema hapa ni uteuzi wa vijana na wengi wenu ni chini ya miaka 45. Sasa hii ina maana gani? Hii ina maana kwamba hatupeleki nje mkafanye ujana. Na kwa wale tuliowapa idara, hatujawapa idara mkafanye ujana. Tumeteua vijana tukijua kwamba ulimwengu wa leo ni ulimwengu wa mitandao. Taarifa nyingi ni mitandao, mawasiliano mingi ni mitandao. Na nyinyi vijana mko wepesi zaidi kwenye hayo, kupekua zaidi na kusoma huko kwenye mitandao na kujua habari zilizoko ulimwenguni leo. Lakini pia mtakuwa wepesi kufuatilia mambo yanayowahusu. Kwa yule ambaye atapangwa kwenye nchi anawakilisha nchi nyingine nyingi, mtakuwa wepesi mkiwa vijana kuliko wakiwa wazee. Mzee kila akifikiria ninyanyuke niende na kule niende na kule na kule, ngoja nipumzike kwanza, nitaenda mwezi ujao. Lakini nyinyi imani yetu mtakuwa wepesi zaidi kufanya hivyo. Lakini pia kufanya kazi zenu kwa wale watakaobaki hapa ndani, mtakuwa wepesi kufanya kazi zenu. Lakini pia tumechukua kutoka maeneo tofauti. Tunajua kwamba wawakilishi wetu nje wanatakiwa kwa watu wa fani tofauti. Kuna maeneo ambayo lazima tupeleke watu wa ulinzi. Kama mnavyoona kuna jeshi na mavyeo vyake hapa, lakini kuna wengine na suti zao ambazo hamwezi kuwajua, lakini na wenyewe watakwenda maeneo ambayo tunahisi kuna haja ya kuweka watu wa aina hiyo. Na wale wengine tumechagua kwenye fani za biashara, tumechagua wanadiplomasia, tumechagua wenye uzoefu kwenye kazi za Umoja wa Mataifa wako hapa. Tumechagua fani mbalimbali tukijua kwamba fani zenu zitakwenda kutusaidia. Kwa hiyo mimi niwape hongereni sana, na ninajua na hakika kazi iliyo mbele yenu mtaiweza tu. Hakuna lisilowezekana, mtaweza tu. Lakini kama ambavyo nimekuwa nikisema mara nyingi, nchi yetu sasa hivi inakadiriwa kuna watu karibu 58, 59, kila mtu na idadi yake, tutajua vizuri mwakani tukiendesha sensa. Sasa kati ya watu wote hawa, kuteuliwa kwenu kunaonesha kwamba kuna viwango vya uaminifu mmeonesha kwa serikali, au vya utiifu pia mmeonesha kwa serikali, na serikali nayo kuwapa imani ya kuwapa kazi hiyo popote pale mtakapokuwa, mkatuwakilishe kama mabalozi wetu. Hivyo basi, wakati nawapongeza, nataka pia mkumbuke kuwa mna majukumu makubwa mbele yenu. Hata hivyo, napenda niwahakikishie kuwa nimewateua kuwa mabalozi kwa kuwa nimejiridhisha kwamba mnao uwezo wa kutimiza majukumu hayo. Na katika hilo, kwa kuwa ninyi ni mabalozi wangu wa kwanza kuwateua. Toka nimekuwa rais, nyinyi ndio bachi ya kwanza mabalozi nateua. Wengine wote nilishiriki kwenye uteuzi, lakini sikuwa na idhini ya mwisho ya uteuzi. Kwa nawasihi sana, kafanyeni kazi. Tumesema kazi iendelee, nendeni kafanyeni kazi na msiniangushe. Miongoni mwa mabalozi niliowateua leo, kama nilivyosema, mmetoka kwenye fani mbalimbali, lakini wengine mmekuwa ndani ya wizara hiyo, hasa wale waliopata idara.
Wengi mmekuwa ndani ya wizara hiyo na wengine mmetoka kwenye kada nyingine. Baadhi yenu mtakwenda kutuwakilisha ng'ambo, lakini wengine mtabaki hapa, mtakuwa mabalozi nchini. Lakini majukumu yenu yote yanafanana. Jukumu la kwanza mnalokwenda kufanya ni kukuza na kuimarisha uhusiano na ushirikiano kati yetu na mataifa mengine pamoja na taasisi za kimataifa. Hata kama uko hapa nyumbani, bado kazi hii inakukamata, kwa sababu utaalikwa kwenye mashughuli ya mataifa mengine ambayo yanafanyika hapa. Tutakwambia nenda, na unapokwenda pengine utapewa nafasi ya kuongea, kwa unatuwakilisha taifa lako katika mataifa mengine. Lakini kama ambavyo nilikuwa nikisema mara nyingi, Tanzania hatuwezi kuishi peke yetu peke yetu, lazima tuishi na wenzetu. Tanzania leo inahitajika sana ulimwenguni, leo na kesho, kuliko ilivyokuwa miaka ya nyuma. Lakini nasi tunauhitaji ulimwengu sana kuliko tulivyokuwa tuki uhitaji huko nyuma. Hivyo basi, jukumu lenu mabalozi ni kuhakikisha nchi yetu inashirikiana na mataifa na taasisi za kimataifa, hata wale tunaotofautiana kimtazamo kwenye baadhi ya maswali, bado tunatakiwa kuwa nao karibu na kujenga urafiki zaidi na mataifa ya aina hiyo. Lakini jukumu lenu la pili ni kuhakikisha mnalinda maslahi ya nchi yetu kule mtakako kuwepo. Kama mnavyofahamu, dunia inaendeshwa kwa ushindani miongoni mwa mataifa. Kutokana na ushindani huo, wakati mwingine kumekuwa na hujuma mbalimbali zenye lengo la kuathiri hali ya usalama na shughuli za kiuchumi katika nchi. Hivyo basi, ni jukumu lenu mabalozi kuhakikisha mnalinda taswira ya nchi yetu kwenye anga za kimataifa kwa kuisemea nchi yetu vizuri, na pale penye upotoshaji ni jukumu lenu kunyoosha taarifa na kutoa ufafanuzi wa kutosha kuhusu maamuzi mbalimbali tunayoyachukua. Hampaswi kuwa kimya. Nitashangaa balozi unaulizwa taarifa za nyumbani katika nchi ulio au pahali ulipo, unasema sijapata taarifa kutoka capital, kwa hiyo sijui kinachoendelea. Huo sio balozi. Balozi ni saa zote awe na taarifa za kwao kwenye fingertips. Mengine mtasemeshana ndani, nadhani kabla hamkuondoka, waziri na watu wengine watakuja kuambia kabla hamkuondoka. Lakini tumesema kwamba dunia leo ni ya ushindani, na kuna moja kazi ya mabalozi kuhakikisha usalama wa nchi yake. Dunia yetu leo inakumbwa na janga la COVID-19 au uviko 19. Hili ni janga la kiafya, lakini linaathiri uchumi. Kwa niwaombe sana, asubuhi ya leo kama alivyosema waziri, tulikuwa na si mkurugenzi cheo gani wa CDC Africa ambaye tulikuwa tunazungumza naye, na akawa ananiambia ndani ya Umoja wa Afrika kuna mambo mengi yanafanyika yanayohusu misaada ya COVID kwa nchi za Kiafrika, lakini sikupata kusikia kutoka kwenu wale wanaohead madeski ya Afrika, AU na mengineyo, kwamba huku kuna aina hii ya msaada, huku kuna aina hii ya msaada, tukipita hapa tutapata msaada wa hapa. Sijapata kuona. Kwa niwaombe sana kule mnakopelekwa, kama kuna njia za kupata aina yoyote ya kupambana na hili janga, mwende mkajifunze na mjifunze kutafuta kwa ajili ya nyumbani. Jukumu la tatu ni kutafuta fursa za kiuchumi kwa nchi yetu. Hapa sasa ndio inakuja diplomasia ya kiuchumi. Na wote mnajua kwamba kuendesha ofisi za kibalozi na kuhudumia diplomasia ni gharama kubwa, lakini tunafanya kwa sababu tuna matumaini ya kwanza kuuza nchi yetu vizuri ulimwenguni, lakini pili kushirikiana na wengine katika kujenga uchumi wetu. Na hapa nataka nisisitize wizara na balozi zetu zote kuhakikisha mnatangaza vivutio vilivyopo nchini.
vya uwekezaji, vya kiutalii, vivutio vya aina yote. Lakini pia mzitangaze fursa za uwekezaji zilizopo pia nchini. Wote mnaelewa kwamba sasa tunabadilisha sera yetu ya uwekezaji. Kuna sheria ambazo tunazibadilisha. Kuna mazingira ya biashara na ya uwekezaji ambayo tunayabadilisha ili kuyafanya yawe rafiki zaidi na wawekezaji kutoka nje. Kwa wote wale mnaokwenda vituoni mnatakiwa kuyajua haya, na mkifika huko hayo ndio ya kuzungumza na watu huko ili kuwavuta wengi waweze kuja, tuje tushirikiane katika kujenga uchumi wetu. Lakini swala jingine ni kutafuta masoko ya bidhaa tulizonazo nchini. Mkiondoka mtapata taarifa zote, bidhaa gani Tanzania inazalisha kwa kiwango gani, masoko ni yapi, yapi hayana masoko. Lakini soko kubwa kubwa sana liko ndani ya Afrika. Tumezoea kuuza Japani, Ulaya, Marekani, China, sijui wapi, lakini ndani ya Afrika kuna soko kubwa tu. Kwa mfano DRC moja, tupeleke yote tunayozalisha hapa Tanzania, bado hayajatosha DRC kwa ukubwa wa lile nchi lilivyo. Kwa hiyo kazi yenu pia ni kutafuta masoko na kupendekeza njia nzuri ambazo tunaweza tukafanya biashara na hizo nchi ambazo mnakwenda. Ukiacha masoko, kuna utafutaji wa fursa za masomo kwa wale ambao mnakwenda nchi ambazo kihistoria wamekuwa wakisaidia kutoa fursa za masomo kwa Tanzania. Tunasoma ripoti mbalimbali, taarifa mbalimbali zinazosema kwamba umoja huu umetoa nafasi kadhaa za masomo kwa Tanzania. Zilizotumika ni hizi tu, nyingine zimekwenda ovyo. Commonwealth kwa mfano, tumekwenda kule kwenye mkutano tunaambiwa sisi kila mwaka tunatoa nafasi 26 kwa Tanzania. Sasa unarudi huko unauliza hivi ni nani wanakwenda nafasi za Commonwealth? Kidogo sana. Nyingine zinakwenda. Na nchi zingine na nchi zingine utakuta mambo hayo yapo. Naomba kama mnakokwenda zipo, basi mhakikishe zinafika nyumbani na zinatumika ipasavyo. Tuna kazi kubwa, na kama mnavyojua mpango wetu wa tatu wa miaka 5 tumeweka suala la human development, ambapo elimu ni sehemu moja ya hiyo. Kwa hiyo tuombe sana tutanue wigo wa kwenda kufundisha watu wetu katika maeneo mbalimbali ili warudi watumikie nchi. Jukumu lenu la nne kama mabalozi, mnatakiwa kuhakikisha mnalinda na kutetea maslahi ya Watanzania waishio nje, diaspora kwa jina maarufu, walioko nje, kwa sababu wapo nje, wanaishi nje, lakini mioyo iko ndani, iko nyumbani, na wanataka sana watambulike, lakini wachangie nyumbani. Kwa hiyo balozi, ukiwa karibu na hawa utakuwa unawapa moyo zaidi, kwa sababu kule waliko hawatambuliki kama wa taifa lile. Huku nyumbani tukiwapa mgongo, tunawaacha katikati, wanakuwa watu wasio taifa. Sasa mtu asio taifa duniani, na hata kama analo kwa sababu mimi ni Mtanzania, lakini hana connection na Tanzania, inakuwa kidogo haikukaa vizuri. Na tunaambiwa na Benki ya Dunia kwamba tuna kiasi cha Watanzania kama milioni 1 hivi wako nje. Na Watanzania hawa katika mwaka 2018 walichangia nyumbani dola za Marekani bilioni 48 kwa njia zozote zile, remittances walioleta za nini za nini za nini, zikipita tu zinarekodiwa zimefika bilioni 48, ambapo nchi zilizoongoza wakati, ngoja niweke rekodi zangu sawa, Watanzania ni milioni 400 na milioni 70 Dola za Marekani ndizo zilizoletwa nchini na Watanzania. Lakini ulimwenguni ndio hayo mabilioni niliyoyasema, bilioni 48. Na nchi zilizoongoza kwenye hilo ni Komoro, Wangazija wako kote huko Faransa, wapi wapi wapi, wanachuma wanapeleka nyumbani. Lakini Gambia, Lesotho, Cabo de Verde, Liberia, Zimbabwe, Senegal, Togo, Ghana na Nigeria. Tanzania bado hatujaingia kwenye listi ya tunaofaidi na diaspora yetu. Na tunajua Tanzania kuna diaspora wa miaka mingi wako nje. Kwa hiyo ile department iliyoko hapa iwa coordinate vizuri mabalozi wetu ili waweze kuwashika Watanzania wanaokaa nje na waweze kutuchangia. Juzi nimekwenda Burundi nikakutana na Watanzania wanaoishi kule kwa hali ya unyonge walionayo, lakini kumbe wakisikia mafuriko wanachanga wanaleta. Wakisikia sijui Kariakoo imeungua juzi wanasema Kariakoo imeungua, wamesikitika kweli, mama tuambie tuchangie nini kuirudisha tena Kariakoo. So wako kule lakini mioyo yao iko nyumbani na wako tayari kuchangia nyumbani. Kwa hili ni kundi muhimu ambalo mabalozi mnatakiwa kwenda kufanya nalo kazi vizuri.